Asante sana kwa kunisaidia, maana nilikuwa nasikiaga tu mtu wa mazingaombo, mtu wa mazingaombo, ila leo ndo nimeona. Kwanza unaitwa nani? Hmm? Ndo jina lako hilo? Ah, ila nilikuwa natamani sana nipajue kwenu. Eh, kwenu ndio. Ah, natamani sana nipajue kwenu, nipajue tu. Hmm? Siku nyingine. Sasa tutakutania wapi?
Maisha unafanya nini hapa? Muda huu unabidi ukae nyumbani unajisomea, unafanya nini? Unaongea na mtu aseleka sio chizi huo, unakana vipi wewe? Nini wewe kaa kimya babu? Wewe inuka bana tuondoke. Mbona unataka kuja ajabu? Wewe.
Ila nitaweza kwenda kumtafuta.
Wedi, hivi kweli ni mwanangu kweli wewe jamani? Mbona unanitia aibu lakini? Hmm? Unanizalilisha mtaani hapa mimi mama yako lakini. Ah, hivi kweli ni mwanangu wewe au mwingine jamani? Cheki jinsi ulivyochafuka. Yaani unajiweka kama chokoraa eh? Unajiweka kama sijui umeokota makopo, sijui kitu gani. Unajua wewe sio kwamba chizi, wewe una akili zako timamu mwanangu. Eh? Di mwanangu, kwa nini unanizalilisha hivi? Hmm? Unataka mimi nisije hapa na majirani wananichukuliaje kwanza wa majirani? Hmm? Unanizalilisha mwanangu Di. Kwa nini unakuwa hivyo baba? Eh? Hebu pita ndani kwanza kaoge kwanza ubadilishe hizo nguo. Maana una aibu hata kukaa na wewe hapa. Hmm? Di mwanangu, kweli? Mungu wangu anisaidie tu jamani. Eh? Huyu mtoto mbona anasikia kuwa na hali mbaya sasa? Di, hukuwa hivyo mwanangu. Eh, ila sio kosa lake. Hapa inabidi tu nikaongee na mizimu. Niombe mizimu inisaidie. Peke yangu siwezi.
Halo,
Hey, halo.
vipi kazi yangu umeifanya vizuri? Nataka kusikia majibu mazuri tu, sitaki habari nyingine.
Ah, ile kazi yako mama nimeshindwa mama. Siwezi kazi yako. Nimefika hapa nakutana na mazingizo mengi sana, siwezi kuifanya kazi yako.
Unashindwaje? Ina maana wewe umeshindwa kupigana nao? Kwa hiyo imekuwaje?
Unanichanganya. Yaani mimi nilikuwa nataka kusikia majibu kwamba huyu mtu umeshamaliza. Sasa hivi unanichanganya, unaniambia habari nyingine. Kwa hiyo inakuwaje?
Hapana, siwezi, siwezi. Mtafute mtu mwingine afanye, nikatarisha maisha yangu. Mimi siwezi kufanya ile kazi yako mama. Nimefika nimekutana na vitu ambavyo sivielewi, mazoezoe mengi sana, siwezi kufanya ile kazi.
Umeshindwa. Sasa hata kama yeye ni mshirikina anatumia waganga, wewe inakuhusu nini? Fanya na wewe linalowezekana. Mimi ninachotaka huyo mtu afe. Ah, hebu naomba nakupaje hela yako wakati kazi yangu hujakamilisha? Unataka hela yako nakupaje? Kamilisha kazi yangu nikupe hela. Kama anatumia ushirikina na wewe nenda.
Naomba tu mtafute mtu mwingine afanye kazi yako, maana sielewi ile kazi yenyewe.
Kama umeshindwa sikulipi hela yoyote, na wala tusitafutane wala usinijue wala yani, sitaki chochote, sitaki kuona simu zako. Nimesema sitaki, tumemalizana. Umeshindwa na mimi tumemalizana, unanielewa?
Mimi nimeshindwa mama pale, sije nikahatarisha maisha yangu pia.
Basi inatosha, achana na mimi, usinipotezee muda, achana na mimi. Hivi huyu mtu anajifanya kwamba anajua ushirikina sana eh? Ah, si nina mganga wangu yule. Mm. Halo? Eh, bwana, habari za siku nyingi. Eh, kuna mtu ananisumbua sana, naomba nikwambie kitu. Sikia nikwambie, mimi nataka umkate kabisa, nitakupa hela yoyote, maana nimetumia nguvu nyingine imeshindikana. Sasa naomba tu nitatuma hela. Yaani mimi nataka yani ufanye mambo huko. Fanya mambo mganga wangu, nakutegemea sana wewe na kuamini. Yaani nataka kukikucha asubuhi nipate taarifa za msiba. Sawa sawa.
Mwanangu kaisha. Si kaishaje? Bora angekamatwa na majambazi au angekamatwa na maskari, ningejua mwanangu kaisha upo lokapu. Ila mwanangu kaisha kimizimu mizimu. Ah! Mwanangu si kaishaje pale mwanangu, yani yule jamaa mchawi, mshirikina, sijui nimpe jina gani. Kwa hiyo jamaa kafanya hivi tu, kufanya hivi mwanangu, jiwe jiwe. Mwanangu kaisha kimizimu mizimu, sema nini? Sio swala. Baba yule jamaa chizi, mimi mvuta bange alafu navuta na hivi hapo kama mimi yeye chizi, mimi mvuta bange alafu napiga na viduli, yani nishavurugwa, alafu nasikia kwamba uchawi na mazingira ya bange tofauti tofauti. Sasa ule mwamba mimi namvutia bange sehemu yote nikimkuta kudadeki ama zake ama zangu, yani yeye awe chizi na mimi chizi vile vile, ila namtaka mwanangu. Haiwezekani kwamba ile tita jamaa yangu eti afanywa hivi tu kageuka jiwe. Wewe unaonaje habari hizi? Yani jiwe ningezuba kidogo labda ningegeuza sijui hata sungura, si ningegeuza mwanamke si mwanangu kaisha. Sema nini? Sio swala. Mimi naingia zangu bondeni, naingia zangu ndichi, nikifika kwa wanangu natulia na kula vitu vyangu, ila wakati naingia bondeni nikimkuta jamaa yule chizi, baba atanitambua, anilegeshe mwanangu. Sio kiivu kinyonge mama.
Kama mtu umenitoa ndani umenileta nje hapa, shida nini sana kusikiliza?
Baby, nilikuambia kuhusu shughuli hapo kwa jirani yetu ambayo nataka kutokea. Kuna sare za vijola, kijola shilingi 15,000.
Shughuli gani?
Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe 15,000 kesho shughuli ninunue
Na mimi nivae kama wanawake wengine nikaonekane.
Hilo swala ndo tunaongea kila siku hapa. Mimi nimekwambia 15,000 mimi nitakupa, nivumilie wiki hii hapa tu. Wiki ikipita mimi nakugaia hela yako. Kuna mazingira yangu naeka sawa, shida nini sasa? Au nielewe?
Nilijua tu, nilijua. Taarifa zako zote ninazo hapa.
Kwa mimi kosa langu nini?
Kama una demu mwingine unamhudumia kule nje, sawa?
Demu, yaani mimi kwako nakosa nini mpaka niwe na mpenzi mwingine nje?
Ndio maana niliwaambia demu usio mhudumia, muone kama vile dada yako.
Ah, sio kama hivyo. Sama tu si mpenzi wangu. Yaani
Ukitaka vitu vyako nakupa, ila kwenye hela hutaki.
ah, hamna, usiwe hivyo bwana mpenzi wangu.
15,000 na kushindwa 15,000 akijua 15,000.
Nitakuzingatia 15,000. Si juzi ndo umeanza kuniambia masuala hayo.
Kwenda bwana wewe.
Ah, sio hivyo sasa, mbona ondoka mpenzi wangu?
Hebu niachie, niachie.
Hamna, usiende bwana, usiwe hivyo mpenzi.
Niachie, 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 niachie.
Sikiliza sasa, ngoja nielewe basi. Nielewe mimi naongea nini kwanza, ngoja.
Niachie.
Sikia basi, njoo.
Niachie. Niachie. Tena wewe.
Shida nini sasa? Mbona shida kunielewa?
Yaani ukiniona babani nione kama kituo cha polisi, sawa?
Mbona shida kunielewa mama yangu? Shida nini sasa?
Ukaniona babani ukaja kunishika nitakupiga wewe.
Kwa mimi kosa langu nini? Kosa langu mimi kukosea 15,000 wiki hii.
Nitakuitia mwizi barabarani, sawa?
Usiwe hivyo bwana, njoo bwana.
Hebu.
Mbona unaondoka mama?
Naondoka ulitaka? Koma wewe.
Siza mizimu yako tate na kwa mame, nombani munisaidie, maana mie nina ndilo haikutozeka. Mwanangu alumwa icho akulumwa mie sikukimanya nchintu chani. Mwanangu vinwause alogota makopo mwejalala, mwanangu alumwa vidala. Naomba nicho mkunga chochose mie na nidamanye vyo mkunga chochose mie kuongela dielo mie nawategeleza nyuwedu.
Tulijua tutakuja, tulijua tutakuja. Tatizo lako wewe mgumu kuelewa. Tulishakwambia tokea muda kwamba matatizo ya mwanao wewe ndio unasababisha, na wewe unatakiwa tusikilize sisi, kwa sababu mabibi zako waliopita walitusikiliza sisi. Kwa nini unakataa kupokea kikoba? Kwa nini unakataa? Kwa hiyo tunakuamrisha, hii ni amri, tunataka ukafanye tunachotaka sisi, ili mwanao akae sawa na mambo mengine yaendelee. Unatakiwa ukubali kuchukua mkoba alioacha marehemu bibi yako. Nenda! Ah, nenda, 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 ila fanya nilichokwambia.
Nashukuru siza mizimu.